Katibu tawala wilaya ya Rungwe Nkondo Bendera amezindua klabu ya mwendo pole Tulia Trust Jogging Club kwa niaba ya mkuu wa wilaya Dr. Vincent Anney, uzinduzi ulioambatana na mbio za pole kutoka Katumba hadi Tukuyu mjini uwanja wa Tandale. Nkondo amewataka wananchi kuungana na klabu hiyo na kwamba zoezi hilo liwe endelevu ili kuepukana na magonjwa nyemelezi.
Mazoezi safi. Kwanza kabisa tumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa kutuwezesha katika hii Tulia Jogging Club. Hapa tunao MZRH, Mbeya Afya, Tulia Trust Jogging Club, OCD, Scout, mwenyekiti wa Rufa, vyombo vya habari, Mbeya Yetu Online, Big Star, Baraka FM na Bomba FM. Niseme wazi, katika ulimwengu wa leo mazoezi ni namba moja. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anafanya kazi ubalozi wa Uingereza. Alisema hata mtumishi wa serikali kwa wenzetu, ukiwa na heavyweight, ukiwa overweight ni moja ya sifa mbaya. Kwa hiyo hata sisi viongozi hatutakiwi tuwe mabonge. Kwa hiyo tunapaswa kufanya mazoezi. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hakuna kitu cha msingi kama kufanya mazoezi. Mimi baba yangu alizaliwa mwaka 1914 na alikuwa anafanya mazoezi sana. Alikuwa anasimulia kwamba kuna mzungu alikuwa anamwambia enzi hizo walifanya kazi enzi kwamba Bendera, fanya mazoezi utaona faida yake baadaye. Lakini you can't imagine kwamba of course alikufa na miaka 90. Tena sio kwa matatizo haya mengine mengine, kwamba ni kwamba tu sasa umri umeenda, mtu anaweza afe kwa uzee, lakini sio udhaifu. Kwa hiyo tufanye mazoezi, na mazoezi ni kitu muhimu, na hii Tulia Trust Jogging Club naamini itawaponya wengi. Naamini kwa sababu ni maelekezo ya serikali kwamba kila Jumamosi ya pili ya kila mwezi lazima wilaya nzima tuwe tunafanya mazoezi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Tulia Trust Jogging Club ni mkombozi wa wananchi. Kuna wengi hawataenda hospitali kwa sababu ya mazoezi, alafu serikali itapunguza bajeti kubwa ya kuwahudumia watu wenye kisukari na magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza. Kwa sababu kuna magonjwa mengine yanasababishwa na kutochukua mazoezi. Lakini sio mazoezi tu, ni lazima tufanye mazoezi alafu na kubalance diet pia. Kwetu huku kila chakula ni wanga, wali ni wanga, ndizi ni wanga, majimbi, viazi na kadhalika. Kwa hiyo pia pamoja na mazoezi pia tujitahidi kupata lishe ambayo iko balanced. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Rungwe Dr. Vincent Anney ambaye leo amenituma, ilikuwa leo aje kwa ajili ya kuzindua hii Tulia Trust Jogging Club. Kwa niaba yake nitangaze rasmi kwamba sasa Tulia Trust Jogging Club imezinduliwa rasmi. Makofi tafadhali.
Piga kelele!
Nashukuru sana kwa mwaliko huu ambao Tulia Trust walituletea taarifa kwamba tuje tuungane nao katika ufunguzi wa Jogging Club hapa Tukuyu. Tunasema asante kwa kutambua umuhimu wetu, lakini sisi pia tunazidi kuahidi kwamba tupo pamoja na tutaendelea kuwa pamoja kushirikiana. Kwa niaba ya wenzangu kutoka Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, kwa kifupi nasema MZRH Jogging Club, tunawapenda sana na tunasema karibuni. Kama kuna lolote basi mtuite, tunaweza kushirikiana wakati wote. Asante. Mimi kwa majina naitwa Joyce Robert Komba, ni katibu wa Jogging Club ya MZRH.
Jamani, Jogging Club safi, Jogging Club safi. Matembezi je? Afya zetu? Matembezi ni muhimu sana kwa afya zetu. Sawa ndugu zangu?
Haya, niwashukuru kwanza kwa kuandaa matembezi haya, ni jambo la msingi, lakini ni ndoto yangu, ni maoni yangu kwamba wakati mwingine mkiandaa, basi natamani kuona barabara hii yote inajaa Wanarungwe badala ya kuwa watu wachache. Kwa hiyo tutengeneze utaratibu mzuri, tutangaze, watu wajiandae, watu watoke kwa wingi barabarani, tutembee, ikiwezekana tufike hata ushirika, ikiwezekana twende Kiwira, popote pale, lakini tutengeneze utaratibu mzuri. Jambo la pili, naomba niseme tu kwamba sisi watu wa Rungwe tunapenda sana swala la usalama. Kwa hiyo niwaombe wanahabari kwa nafasi yenu, kipindi hiki tunakwenda kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka, kuna sikukuu za Christmas, kuna sikukuu za mwaka mpya. Basi ni jukumu letu kushirikiana na jeshi la polisi wilaya ya Rungwe kuhakikisha kwamba wanarungwe tunashuhudia hizi sherehe katika hali ya utulivu, lakini pia katika hali ya amani. Hivyo naomba tushirikiane kutoa taarifa za wahalifu na wahalifu, mwisho wa siku hatua stahiki zichukuliwe, tuweze kushughulikia kadri inavyotakiwa kisheria, halafu wananchi wengine waendelee kujishughulisha na shughuli za maendeleo.
Na kupungia. Ewi. Kwa majina anaitwa Jacob Godwin Madeje, ni mwenyekiti wa Mbeya Afya Kwanza Jogging Club. Tunasema ulipo tupo na sisi hatuna jambo dogo. Ya kimeumana. Sema kimeumana? Kimeumana. Na kupungia. Na kupungia. Ya sisi kwanza tunapenda kutoa pongezi nyingi kwa wenzetu wa Tukuyu kwa kutualika. Lakini niseme kama Mbeya Afya Kwanza Jogging Club, tarehe 30 tuna safari ya kwenda Zanzibar. Tumepata mwaliko na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na sisi kama tunavyojipambanua kwamba hatuna jambo dogo, tunaenda kufanya makubwa Zanzibar. Lakini tunaamini hapa yupo dasi wetu hapa. Hebu dasi, utasema jambo kwa ajili yetu. Utasema jambo kwa ajili yetu. Hebu tushike mkono kidogo kwa ajili ya safari ya Zanzibar tarehe 30 ya mwezi huu. Tutakuwepo kwa siku 4 Zanzibar, kuanzia tarehe 3 na tarehe 4 tutakuwa tunarejea Mbeya. Tunasema mtaji wa mtu wa kwanza kabisa wa afya ni mazoezi. Fanya mazoezi ili kuimarisha afya yako ya mwili. Asanteni sana.
Awi. Alewa.
Naam, kwa majina naitwa Kapuya Athumani Saidi, ni msemaji wa Tulia Trust Jogging Club Mbeya. Tunawashukuru sana wenyeji wetu wa Tukuyu, Tulia Trust Jogging Club Tukuyu au Rungwe, kwa kutupatia mwaliko huu, lakini pia tunawashukuru vilabu vingine vyote ambavyo tumeshirikiana nao pamoja katika jogging hii ya leo. Lakini kwa ujumla wake naamini katika mazoezi ndipo tunapata afya, na katika afya ndipo ambapo tunaweza kuleta maendeleo kwenye jamii. Hivyo naendelea kuhamasisha watu wengine wote kwa pamoja tuendelee kuyapenda mazoezi kwa ajili ya kuendelea kuwa imara zaidi na zaidi. Tunachoweza kuambia, Mbeya ni paubie, Mbeya ni pazuri sana. Karibuni Mbeya, asante sana.
Ninawashukuruni sana kwa ajili ya jogging na kwa ajili ya afya yetu. Ninajua kwamba kufungua jogging hapa Rungwe basi mpira utapanda juu sana. Mimi naitwa Franklin Alfani Maisobwa, mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Rungwe. Asante sana.
Kolela, kolela. Kiswahili shikilia. Asante ndugu MC na mwandaji wa mashindano haya. Kwanza kabisa pekee nitoe shukrani za dhati kutoka timu yetu ya Veteran. Tunawashukuru kwa kutupa nafasi hii na tunampongeza pia alianzisha mashindano haya ya jogging. Tunaomba Mungu ambariki na amsaidie sana. Kwa niaba ya timu ya Rungwe Veteran tunahamasisha wana Rungwe, tumeonyeshwa na sisi basi tufanye waliotuanzishia tuendeleze. Asante, tunaomba tufikishie kwa aliyeanzisha.
Tukio muhimu, lakini tukio la kihistoria kwa mji wetu wa Tukuyu, lakini pia kwa wilaya yetu ya Rungwe. Na hii ni kutokana na hamasa ya taasisi hii ya Tulia Trust ambao muda wote wamekuwa wakitushika mkono hasa katika tasnia hii ya michezo, kwa kuanzia na michezo ile ambayo tunaendelea nayo, lakini wakaona si vema ili kundi la jogging pia linapaswa kushika mkono ili hapa Rungwe tuwe na chombo hiki cha jogging. Hii leo tunazindua rasmi klabu ya Rungwe ambayo ni Tulia Trust Jogging Club Rungwe, ni mtoto pacha na Mbeya Tulia Jogging Club ya Mbeya na Rungwe hapa sasa, kwa sababu ndio headquarter, japo tutakuwa tawi kwa maana ya Jogging Club, lakini sisi ndio wakubwa kwa wale wa Mbeya. Kwa hivyo tuwashukuru sana Tulia Trust kwa ajili ya jambo hili, na kuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia wewe na kupitia kauli yako utuhamasishie wananchi wa mji wa Tukuyu, lakini wananchi wa wilaya ya Rungwe kuona jambo hili ambalo wenzetu wamekuja kulipandikiza hapa, ili mbegu hii yote, na tuendelee hivi kila siku na kila wakati. Na kama usikie wenzetu wa Mbeya, Mbeya Afya Kwanza wanapata mwaliko wa kwenda Zanzibar, basi hii itakuwa ni afya pia kwetu, kama wakati mwingine tutakuwa na mwaliko wa kwenda Malawi au nchi nyingine ya jirani, kwa sababu haya ni mambo ya mahusiano, lakini pia ni mambo ya kukuza uchumi, lakini kuleta utengamano kwenye jamii yetu.
Jamani, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana sana ndugu zetu ambao wengi tumetoka nao Mbeya, MZRH, Mbeya Afya Kwanza, ambao mlikubali mwitikio huu ingawaje ilikuwa ni kwa haraka. Wengi tumezungumza jana, lakini mkawa tayari kuja kutuunga mkono. Tunawashukuru sana sana, na nyie mnapokuwa na jambo lenu msiache kutualika, tutakuwa pamoja. Lakini zaidi ya yote, kwa unyenyekevu mkubwa niwashukuru sana ndugu zetu hapa Rungwe kwa kutupokea vizuri na kukubali ili jambo liwe endelevu. Kwa hiyo ni wasii tu wana Tulia Trust ambao mko hapa Rungwe, mazoezi haya msiishie leo, iwe ni sehemu ya kwanza kwanza, lakini kila wiki yawepo na muendelee na muweze kukaribisha wengine. Kwa uzuri hakuna kiingilio, ni kuja tu kufanya mazoezi, baadaye tunaagana. Kwa hiyo milango iko wazi, mnakaribishwa watu wote kuja kushiriki pamoja na Tulia Trust Jogging Club. Sisi wa Mbeya mazoezi yanaendelea kama kawaida, na wengine tumeshaanza kupungua miili yetu kama ambavyo mnatuona, na Zanzibar tutaenda. Lakini naomba niwasemee jambo moja watu wa Mbeya Jogging Afya Kwanza, kwamba tarehe 9 wana jambo lao, wanaenda kuwaona ndugu zetu pale wafungwa gereza la Rwanda, tena wanawake. Kwa hiyo niwaombe tu ofisi ya Tukuyu Tulia Trust muweze kuwaunga mkono. Kama wao wameweza kuja huku kutoka Mbeya, na wenyewe mwashike mkono japo kidogo. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, na sisi tutajumuika nao siku hiyo tutaenda. Lakini pia safari ya Zanzibar niwahakikishie kwamba hamwezi kutuacha, tutakuja mtake mstake, na kama wamewalika peke yenu tutakuja na uniform zetu za Tulia Trust. Kwa hiyo muambie kabisa, na mchango tutachanga.